Ibrahim Karanja yuko Mama Ngina na atakuwa anatujuza zaidi kuhusiana na hali ilivyo. Ibrahim.
Naam, Nuru, ni kweli kwamba tuko kwa makazi ama nje ya makazi ya Mama Ngina Kenyatta ambaye ndiyo mama wa taifa wa kwanza, mama wa taifa wa kwanza katika Jamhuri ya Kenya na pia mamake Rais Uhuru Kenyatta. Na kwa sasa tupo nje ya makazi yake. Picha ambazo Maureen anaweza kuvuta tu kuoneshe ni lango la kuingia nyumbani kwa Mama Ngina Kenyatta. Kwa kawaida lango hili hapo nje huwa na maafisa wa GSU na maafisa wa polisi, lakini kwa sasa hawapo. Tunaowaona ni walinzi wa kibinafsi ambao wapo hapo kutoka kwa mojawapo ya kampuni za ulinzi. Hatujapata fursa ya kuzungumza nao maanake tu ndio tumefika, lakini ni kutokana na ile taarifa ambayo ilitoka jana kwamba walinzi wa Mama Ngina Kenyatta kutoka kwa makazi yake ya hapa Muthaiga na pia katika makazi yake ya Gatundu kule Ichaweri waliweza kutolewa na kuamriwa warejee katika vituo vya polisi vilivyo karibu. Na haya yakiunganishwa na maandamano ambayo yamekuwa yakipangwa. Kumbuka kwamba ilifika wakati ambapo viongozi wa serikali walimhusisha moja kwa moja Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na maandamano haya. Kumbuka Rais William Ruto alipokuwa akizungumza huko Naivasha wiki iliyopita, alitaja moja kwa moja kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta asite kuendeleza ama kuendeleza maandamano kupitia kupeana pesa na pia kupitia vijana wa kundi haramu wa Mungiki. Kwa hiyo ni swala ambalo sisi hatuwezi kuthibitisha, lakini kauli ambayo Rais William Ruto mwenyewe alitaja kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa akimsaidia kinara wa upinzani Raila Odinga kuendeleza maandamano dhidi ya serikali kupitia vijana wa kundi haramu ya la Mungiki. Lakini na ndio sababu jana pia tukashuhudia maafisa wa polisi wakiondolewa hapa kutoka kwa makazi ya Mama Ngina Kenyatta. Pia kulikuwepo na lile kundi ambalo lilielekea katika kituo cha polisi cha Muthaiga wakisema kwamba watakuwa wakiandamana kuja katika makazi ya Mama Ngina ili kumweleza Mama Ngina awaeleze wanawe wakome kuendeleza maandamano. Kwa hiyo yote haya yanakuwa yakihusiana. Haishangazi sana kwamba ni jana tu kundi lilielekea katika kituo cha polisi cha Muthaiga kupataka kupatiwa ruhusa ama kutaka kuwataarifu polisi kwamba watakuwa wakiandamana na kuelekea katika makazi ya Mama Ngina Kenyatta ili kumwambia Mama Ngina Kenyatta awaarifu wanawe kuachana na kuendeleza na maandamano. Na siku hiyo hiyo jana, maafisa ambao walikuwa walinzi, maafisa wa polisi kutoka GSU na vitengo vingine vya polisi ambao wamekuwa katika makazi haya ya Mama Ngina Kenyatta tangu kitambo wakaondolewa mara moja. Kwa hiyo huenda mambo haya yanashikana. Kumbuka kwamba Mama Ngina Kenyatta kama mama wa kwanza wa taifa ni amekuwa na walinzi hawa tangu taifa lilipopata uhuru, alipokuwa mama wa taifa, na baada ya rais hayati Mzee Jomo Kenyatta pia kuaga dunia. Wakati huo wa serikali ya Rais Daniel Toroitich arap Moi bado alikuwa na walinzi wao hao. Katika serikali ya Mwai Kibaki, Mama Ngina Kenyatta bado alikuwa na ulinzi wa serikali, na pia katika serikali ya mwanawe Uhuru Kenyatta aliendelea kuwa na ulinzi. Kwa hiyo ndio mara ya kwanza tunashuhudia kama taifa usalama wa mama wa taifa kuweza kuondolewa, na ni wakati huu wa utawala wa Rais William Ruto ambapo hiyo jana usalama ama maafisa wa polisi wanaomlinda Mama Ngina Kenyatta waliondolewa. Kwa hiyo tupo nje, tutajaribu kuona iwapo tutaruhusiwa kuingia ama kuomba tu ruhusa tusemezane na wale ambao wapo katika boma hilo, tujue ni vipi ambavyo wako kwa sasa. Lakini pia hamna ishara ya waandamanaji ambao wamekuja katika eneo hili kama walivyokuwa wakiwaarifu maafisa wa polisi katika kituo cha Muthaiga. Maanake wafanyabiashara ambao walielekea huko Muthaiga walisema watakuja hapa, lakini kwa sasa dakika chache kabla ya saa 6 mchana hamna yoyote ambaye amefika hapa kwa makazi haya ya Mama Ngina Kenyatta katika barabara ya Serengeti hapa Muthaiga. Hatujui hali ilivyo katika eneo la Ichaweri huko Gatundu. Wenzetu watakuwa upande huo kuangalia ni vipi hali ilivyo, na pia katika makazi yote ya familia ya Kenyatta, iwe ni Mombasa, Nakuru, Narok na hapa Nairobi. Kuna wenzetu ambao pia watakuwa wakiangazia, mtazamaji, kukufahamisha ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini kabla ya kuja hapa katika eneo la Muthaiga, nimetembea katika maeneo tofauti tofauti hapa jijini Nairobi. Awali nilikuwa katika barabara ya Waiyaki upande wa Kangemi na Mountain View, na japo kulikuwa na tetesi mitandaoni kwamba kulikuwa na rabsha kidogo, mimi nilipokuwa pale sikushuhudia chochote. Nilichoshuhudia ni kwamba maafisa wa polisi walikuwa wameshika doria katika barabara hiyo. Pia katikati mwa jiji shughuli inaendelea japo kwa Mwendo wa kobe, manake watu ni wachache sana ambao wapo katikati mwa jiji la Nairobi. Maduka yamefungwa, maafisi pia zimefungwa na maafisa wa polisi wapo wengi. Wapo maafisa wa polisi ambao wamevaa nguo za raia na pia wapo maafisa wa polisi ambao wamevaa sare pamoja na kuwa na vitoza machozi, na pia wapo maafisa kutoka huduma kwa vijana NYS ambao wamejazwa katika maeneo tofauti tofauti ya katikati mwa jiji. Vile vile nilielekea katika eneo la Lang'ata, nikatumia barabara ya Lang'ata hadi nilipotumia barabara ya Kilimani Link inayopitia Kibra, na pale kulikuwa na kidogo maafisa wa polisi walikuwa wakijaribu, wamesimama upande mmoja na vijana walikuwa upande wa pili, ambapo wamezuia barabara hiyo. Kwa hiyo barabara haikuwa inapitika, na vijana walikuwa kidogo wameasha magurudumu katika barabara, lakini maafisa wa polisi ambao walikuwa wamesimama upande wa pili wakitafuta ni vipi ambavyo wanaweza kuwatawanya wale vijana. Kwa hiyo ni siku ya kwanza ya siku tatu za maandamano kama wanavyosema wana upinzani Azimio la Umoja One Kenya. Hapa jijini Nairobi bado tunaangazia itakuwa vipi, lakini kutoka hapa Muthaiga nje ya makazi ya Mama Ngina Kenyatta ni kwamba hali ni shwari, japo maafisa wa polisi hawapo, walio ni walinzi wa kibinafsi kutoka kwa kampuni za ulinzi za kibinafsi. Nuru.
Naam, shukran sana Ibrahim Karanja, ametupa tu maelezo ya mambo yalivyo kuhusiana na hali ilivyo kwa sasa. Mtazamaji.